Mtafukua makaburi yale, mili inanuka.
Afrikana, karibu dada Afrikana, karibu sana.
Mili inanuka kaka, mili unaambiwa, yani watu wanafukua makaburi wanaenda kuzika kwenye kaburi lingine ili yule mwanamke afungue kiwanda pale. Unaambiwa kila mtu alikuwa analipwa 30,000 30,000 kufungua yale makaburi. Wewe niambie ni unyama wa aina gani? Watu kijijini pale wamelia, wamelia watu mpaka wakawa waliitisha ile mikutano ya wazee ile ya zamani ile, ukiambiwa mvua imekata, watu walikuwa wanakaaga wazee wa kijaji wanaomba, wanaitisha, wanafanya maombi yao, afu mvua inakuja. So watu wale wazee wa pale wakimbugwembugwe wale wakimang'ati wakinini nini wakimbulu walikusanyika wakafanya sana maombi pale, lakini kiwanda kilikuja kimejengwa, kiwanja kikubwa kiko pale cha huyo mama Abduli anaenda pale kila siku. Yani hiyo Babati na nani na sasa hivi ana tua, ana kampuni ya tua pia huko huko Karatu.
Na Karatu. Yeah. Nasikia baba huko Karatu Babati, hiyo Karatu Babati yote huko Mburumburu huko wamefanya na wamejificha huko. Nasikia anaendaga Abdul kwa anajificha wiki mbili wiki. Mi mpaka nikamuuliza huyu mtu wa Karatu. Nikamwambia sasa huyu mtu anakuja anakunywa kule. Ameua ndugu zetu. Watu kwa nini wasifanye kitu aisee? Anasema
Tanzania sisi jamani ni yani sitaki hata kuongea.
yani mimi naambieni, yani mnamjua huyu ni Abdul. Huyu ndo amesababisha ndugu zetu wamefirwa. Huyu ndo amesababisha ndugu zetu wamepigwa. Huyu ndo amesababisha ndugu zetu wametekwa. Huyu ndo amesababisha ndugu zetu wameuliwa. Huyu ndo amesababisha watu wanapigwa risasi za vichwa. Huyu anakunywa hapa. Mnamwangalia, mnamfurahia. Nikasema hivi sisi Watanzania tuna akili? Yaani hawa watu hawa hawapaswi hata kuwa comfortable kwenda kwenye bar. Yaani kama ni hoteli wao wanaenda kwenye hoteli walizozijenga wao. Yaani these people hawapaswi kuwa comfortable kabisa kwenda kwenye hoteli ambayo hawajajenga wao. Yaani kama hoteli hii inamilikiwa na mtu mwingine, hawapaswi kuwa comfortable kuamini mtu yoyote pale. Yaani kwamba mtu yoyote anaweza akafanya chochote. Kaambia anakuja mahali anakunywa. Anakunywa. Mnamwangalia huyu mtu anatuma watu wanafira ndugu zetu, wanabaka, wanateka, wanapiga, wanawaingizia watu mabomba sehemu za siri. Hawa wasio na huruma hawa. Nyie mnamwangalia anakula, anakunywa, mko happy. Hapana. Watanzania, we need to change. Hawa watu si ndugu zetu tena. Hapana. Unajua kuna ile kitu tunasemaga Watanzania sisi ni ndugu. No, these people they are no more our ndugus. Hawa watu si ndugu zetu tena. Ngoja niwaambie, unajua kabla ya tarehe 29 da Sunflower, kabla ya tarehe 29 tulikuwa tunaweza kukaa tukabishana kwa hoja. Kabla ya tarehe 29. Kabla ya tarehe 29 tunaweza tukakaa tukabishana kwa hoja, tukaenda kwa hoja kwa hoja, hoja kwa hoja, hoja kwa hoja, hoja kwa hoja. Ila baada ya tarehe 29, baada ya mauaji yale, hawa watu si wa issue ya hoja tena. Sio hoja. Hawa ni sisi tuna hoja, wao wametuwekea AK47 hapa kwenye kichwa katikati. Sema nikumalize. That's it. So hawawezi kuwa ndugu zetu. Hawana hoja. Ni wauaji. Ni wauaji. Kwa hiyo hatuwezi kusema sasa hivi naweza kubishana na Mwigulu kwa hoja. Sasa hivi naweza kubishana na Samia kwa hoja. Hapana. Hawa watu ni wauaji. Ni wauaji. Umeona? Dada Afrikana, hilo jambo tulifanyie kazi dada. Si unakumbuka tulitextiana? We need to work on it. Tulifanyie kazi. We need our country back. We really need our country back. Umeona? We really need
Ya tulishapita kuja eti ukiwasikiliza huyu VCCM ukienda kwenye live zako zao utasikia kwamba kwa nini hamtaki kuja na hoja? Tulishapita kwenye hoja baada ya tarehe 29 tumepita, ni sasa hivi ni mauaji, hii ni vita. Tumeshapita kwenye hoja, hoja zilishaletwa mezani na hazijafanyiwa kazi, tumepita.
Tulikuja na hoja.
Sasa hivi ni mishaua, ni hoja gani ambayo tena mnataka? Kuna huyu mwingine Omari, hebu block hao wana CCM, sijui wa mute, sijui wafanyaje.
No,
Wanavuruga.
Tulikuja na hoja mkatujibu kwa risasi. Tulikuja na hoja Samia, tulikuja na hoja ukatujibu kwa risasi. Tulikuja na hoja ukatujibu kwa kututeka. Tulikuja na hoja ukatujibu kwa kutufira. Tulikuja na hoja ukatujibu kwa kutuweka jela. Tulikuja, kuna Tundu Lissu mpaka leo kwa hoja tu umemweka jela. Hoja tu za kutaka mabadiliko umemweka jela. Tulikuja na hoja ukafungua kuta za jela kuwaweka watu, unaita watu wahaini. Tulikuja na hoja umeua, umepiga, Leo nimepata taarifa mzee mmoja hivi alikuwa anaongea sana kwenye nani Maria Space na Clubhouse. Sitaki kumtaja jina hapa. Nasikia walimpata kwake, wakapiga risasi kwake. Umeona? Wakapiga risasi kwake. Umeona? Kwake kabisa. Walipiga risasi kwake Samia. Kwa nafikiri basi tunataka ujinga. Huu ujinga tumetoka.
Bro, mute, wa mute hao wawili.
Achana kumute, nilisha block muda mrefu. Uone sasa hivi ujinga huo hatufanyi ujinga tena. Ujinga kubembelezana bembelezana umesha.
Tusije tukatoa maneno makali humu ndani.
Ujinga kubembelezana bembelezana. Sisi hakuna hoja tena sasa hivi. Sasa hivi ni tit for tat. Wa ndugu zangu wa kule wanasema vita ni vita mura. Vita ni vita mura. Tutapambana. Tutapambana. Na Watanzania watainuka. Yaani vichwa vya Watanzania vitafunguka. Sinajua na si unajua sana kuroga wewe Samia. Unajua sana kuroga wewe. Samia unajua sana kuroga wewe. Unaenda sana kwa waganga wewe. Unajua sana kuroga. Unaroga fahamu za Watanzania. Washindwe kuinuka, washindwe kuwaza, washindwe kufikiri, wawaze tu ujinga ujinga. Unajua sana kutumia wasanii wewe, wasijui wafanye sijui connection, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Watu wazame kwenye maujinga tu, wasiwaze maisha yao na vizazi vyao. Tutatoka huko. Na tumeshaanza kutoka huko.
Na sasa hivi bro, sasa hivi wameleta nani, wameleta hizi, nasikia kuna gathering ambazo zinafanyika Dar es Salaam sijui mwezi wa pili wanaenda kufanya eti, wanafanya eti mashindano sijui ni nini bwana, dereva bajaji no, dereva toyo na magari gani haya ma ST nadhani wamesema kwamba wanaenda kuwa na hilo tamasha
Na Afrikana ishamblock muda mrefu sana. Wala usijali. Yaani muda mrefu sana. Kwa nafikiri nataka ujinga basi. Sha block muda mrefu. Karibu da Afrikana juu hapa kama
ya wanaenda kufanya hilo tamasha. Wakishafanya hilo tamasha wanaenda kuchoma nyama. Unakumbuka zile nyama zilichomwa Arusha na Makonda?
nakumbuka.
Wakafanya wa Arusha sasa hivi wamekuwa zuzu, yani watu wa Arusha wamekuwa wapole kama sio watu wa Arusha unaowajua wewe, kama wao unapajua Arusha. Arusha watu walikuwa yani watu wa Arusha walikuwa huambii kitu, wazee wa Kimeru wa Meru walikuwa huambii kitu. Sasa hivi Arusha pamepoa. Sasa hizo nyama wanaenda kulishwa nyama za kafara huko da, wanaenda kuchomewa nyama baada ya hayo manani hizo hayo mashindano wanaenda kuchomewa nyama, jiji la Dar linaenda kula nyama. Sasa hizo nyama ni kafara. Sasa wakitoka hapo ndo Mtanzania umwambii kitu chochote. Jamani, huyu mama ni mchawi. Jamani, maombi tuzidisheni, kama mnafunga, wanayofunga wanaofanyaje, jamani, tuzidishe maombi. Huu mama kila ukiomba weka jina lake hapo. CCM lazima weka jina lake. Mimi kwanza nina picha yangu moja ya Tanzania, nimeweka picha yangu ya Tanzania, mishumaa yangu, Mama Bikira Maria yuko pale. Mimi nikiomba Tanzania yuko pale, niko nayo hii naiangalia. Jamani, tuombe. Tuombe, tuchome mishumaa ambao tunaamini na mishumaa, tuombe, tusali. Yani kama tunaweza kufunga, jamani, tufunge na kuomba. Kwa sababu huyu mama ni mshirikina yani wa kutupwa.
Kabisa. Ni mchawi.
Ushirikina anaujua
Ni mchawi. Mchawi kweli kweli.
sana.